Unajua kitu ambacho naweza kusema, watu wananipenda sana and I really feel the love. Mitaa inakuwa na hamu sana. Mi pia I really wanna be out there kama msanii. Unajua kazi yangu ni kazi ya promotion nyingi, we have to be like out there to connect zaidi na watu, lakini mambo mengi yamekuwa yananikuta kwa sababu mi am independent. All this time nafanya kazi mwenyewe, kwa hiyo kuna vita tofauti na watu wengine. Mara nyingi nakuwa napenda nisishare hivi vitu kwa watu kwa sababu sitaki kuwa engage kwenye masuala yangu binafsi, mashabiki ambao wamenipenda tu mimi kutokana na music au vipi.
Yeah.
Lakini nachoweza kuambia kwamba mi pia inaniuma, inanipa wakati mgumu kwangu pia, na I know my people pia they have a really hard time kwa sababu kuchelewa kutoa kazi, lakini iko nje ya uwezo wangu. Nakutana na vitu vingi tofauti tofauti na singependa kushare, lakini nimetaka tu kuwapa awareness kwamba wajue kwamba kwa sababu nafanya kazi mwenyewe nakutana na vitu vingi sana, na sio matakwa yangu mara nyingi kuchelewa kutoa kazi na nini, lakini inanilazimu ninyamaze na nisiongee sababu yoyote mara zote napokutwaga na mambo until mambo yangu yanapokuwa yamepata urahisi ndo naweza kuachia hata kazi. Lakini mi ni mwanamuziki, I've been recording a lot. Unajua zile na rekodi sana na nyimbo ambazo nimeshaziandaa, basi tu haya mambo mengine ambayo yanakuwaga nje na mpango. Yeah.
Napenda nafurahi sana kuona hiyo smile katika matatizo.
Kweli.
Hiyo inatuonesha maturity.
No, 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 sio matatizo, sio matatizo kabisa.
Ni changamoto au ni nini?
Yaani kwangu mimi naweza kasema ni part ya maisha tu. Maisha ili yakamilike yanabidi yawe na part zote mbili, yani furaha na huzuni yote. Na if you really pay attention kwenye huzuni wako utagundua kwamba it's not really huzuni kabisa yani. That's who you are, who you really are, kwa sababu ukiweza ku overcome hiyo you become yourself. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda ambao siwezi kuforce nikasipate hayo matatizo kwa sababu I'm alone. Siwezi kuforce nikafanya kazi na watu ikiwa sina mtu wa kufanya naye kazi, unajua. I can only focus on myself, I can only focus kwenye kazi. Kwa hata nikipata matatizo, I believe nikifanya kazi kali hakuna mtu atakumbuka kwamba nina tatizo. And if you really pay attention to my career, utaona kwamba pamoja na matatizo yote still watu wananiogopa. Yani industry kama inaniogopa, inahisi kama I have everything, but nah, that's not really, unajua, a story. Yeah.
Kutokana na mambo jinsi yanavyokwenda, mimi ni moja kati ya watu ambao wanakuaminia sana, na alichokizungumza JR kwamba watu pia wana hiyo hisia kwako kama wewe ni mkali sana, na nikazungumza na dada mmoja pia naye katika mazungumzo ashakiri kwamba Conboi bwana, mimi Conboi namkubali sana.
Nashukuru. Yeah. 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 Yeah.
Ilinipa hope kipindi nilipokuona umeshirikishwa na Majani.
Yeah. Yeah.
Nikasema anastahili na Majani ameona hiki kitu.
Yeah.
Lakini nilijisikia vizuri zaidi pia nilipokuona na Lunya video ambazo zilitembea hivi majuzi, ambapo nilikuona ilinipa pia tumaini na ilifanya nijisikie vizuri mimi kwa upande wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nikahisi moja kwa moja tu hisia zangu nikasema inawezekana pia kukawa kuna lolote hata kati ya wewe na Lunya, au kunawezekana kuna lolote ambalo linaweza kuendelea katika muziki, au nikaona kuna hatua nyingineyo pia inawezekana ikawa imeongezeka katika maisha yako.
Yeah.
Je, hisia yangu inawezekana ilikuwa sawa sawa ama ilikuwa tofauti?
Hisia yako iko sawa kabisa. Kuna vitu ambavyo vimeongezeka kabisa katika maisha yangu as a person, as an artist, nimeongeza vitu kabisa. Na pia ulichokiona kutoka kwa ndugu zangu ndo hivyo hivyo. That's what it is, kwamba sisi ilikuwa tu ni miruzi, lakini hamna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, ni mamiruzi tu ya watu huko nje. Lakini pia I got love kwa watu nini, kwa washikaji zangu. Naweza nikawa siko nao karibu, lakini I got mad love for them and they know that. Kwa hiyo pia kama kuongezea vitu kwenye maisha yangu, yeah, kwa sababu nilifanya kazi afu ni muda mrefu, na ile miziki ilikuwa sio tu kufanya tu miziki, ilikuwa na streams, na zile streams zilikuwa ni in term of units, manake zinakuwa ni pesa, sijui umenielewa. Kwa hiyo tuliongeza pesa, tuliongeza baadhi ya biashara tofauti na mziki, nje ya mziki na vitu kama hivyo. Lakini hapa katikati kuna vitu vingi vilitokea tena vizito ambavyo naweza nikasema kitu kimoja.
Shout out kwa BASATA kwa sababu ujue watu wamekuwa wanaongelea tofauti tofauti BASATA, ikiwepo mimi mwenyewe kabla hata sijakaa nao chini tukazungumza nini wakanisaidia hiki kitu ambacho kimetokea, nilikuwa kuna namna nachukulia, unajua. Lakini baada ya kukaa karibu na BASATA, kuweza kushirikiana katika hili janga lililonikuta, imekuwa rahisi sana. Nimegundua kwamba wana mchango mkubwa na sisi kama wasanii hatuko peke yetu yani, kwa sababu ingekuwa sio BASATA mimi sasa hivi nisingeweza hata kutoa hivi kazi hivi karibuni. Pengine watu wangesubiri hadi mwakani au wasingeweza kuona tena kazi zangu zikitoka. Sijui umenielewa.
Ndio.
Lakini alhamdulillah, shout out kwa BASATA pia. Yeah man.
Ukiona watu wanakuappreciate katika kazi kama hizi na nguvu kama hii, na wewe ndo mdau mkuu, maana yake ni kwamba unafanya kitu kizito sana kwenye tasnia.
Ndio.
Mbali na Niko Tayari, kuna nyingine umeachia au ni hii tu?
Taarifa ambazo naweza nikawapa watu right now kwamba Niko Tayari ndo wimbo wangu official. Yaani kama kuna wimbo mwingine wanasikia this time around sina taarifa nao na upo katika promotion yangu, yani plan yangu ya promotion. Kwa hiyo sina taarifa zozote zaidi ya Niko Tayari ambayo imeproduciwa na Lamek na Fefe ambao kwa pamoja wanaitwa The Kemet Ancient People ambao wapo chini ya Switch. Shout out kwa Quick Rocka. Yeah, shout out kwa Kemet. Yeah.
Bana, hawa Kemet ni wakina nani?
Hao watu
Ngoja
Wamenigusa hao.
wabaya, it's a future.
Ehe.
Au ni future ya mziki bongo.
turudi sasa katika kuzungumza na mshikaji wetu Conboi Kanabino, maana leo unajua ni siku yake. Leo ni siku yake, na unajua Conboi umeongea vitu kwa kutumia lugha ya kisanaa sana.
Much love, man.
Kwa mtu ambaye yuko mtaani anaweza asielewe BASATA amekusaidia nini.
Yeah.
Amesikia tu kwamba BASATA, bila BASATA nisingeweza kutoa mziki. Sasa mimi sikujua ni nini kimetokea mpaka unasema BASATA amekusaidia katika hiyo level.
Ah, I say. Kwa sababu na new joint afu nikianza kuelezea ili tatizo watu wataacha focus kwenye my track, wataanza kunifikiria kwamba yo, he's going through some stuff sasa hivi atakuwa na, unajua zile. Me, I'm straight, I'm good, alhamdulillah sasa hivi, lakini nitaka kuwapa shout out zao kwa sababu wao wenyewe BASATA wana shughuli zao za kusimamia kazi za wasanii au vipi, kama ilivyokuwa ilivyofunguliwa baraza mwaka 1984, zile shughuli zao zote zilizowekwa nilikuwa sioni zikitendeka mpaka mimi nilivyomkuta janga ndo nikaona shughuli kweli zipo zinafanyika na BASATA wako pale yani, unajua zile. Kwa hiyo shout out to them, I'm here, niko tayari. Na nizungumzie tu kwa ufupi wimbo ambao Niko Tayari.
Okay.
Dhumuni la kuandika Niko Tayari ni kuchanganya experience ya maisha yangu, unajua zile, kwa unajua as an artist, as a person as well, kuna vitu vingi ambavyo tunapitia kufikia mafanikio, unajua.